So help me God.
Kuchaguliwa kwa Patrick Mwamvula Mbele kama mwakilishi wadi wa Bamburi umepingwa mahakamani naye John Akaran aliyekuwa mwaniaji wa wadhifa huo. Katika kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya Mombasa, Akaran amesema Mwamvula alitumia wahuni kuvuruga uchaguzi haswa kituo cha shule ya msingi cha St Elizabeth na kuwapa wapiga kura kiwewe.
Moving forward the issue of pre-trial together with any interlocutory matters that may come up before the court, together with that pending application of the 26th of September 2022, which application seeks to stop the purported and the illegitimate member of county assembly from executing the office of member of county assembly for Bamburi Ward.
Lakini kwa wakati huu tumeamua kivyovyote vile kesi tunaanza na lower court, na kivyovyote vile tutaenda na wao mpaka Supreme Court, kwa sababu mambo mengi wamekuwa kazi yao wanatumia pesa. Sisi tunaenda na Mungu, na vile tumeshikana na MCAs wote ambaye tulinyang'anywa uongozi, tuwezi sema tulishindwa. Sisi MCAs ambaye tulinyang'anywa uongozi tumeshikana na tutaenda na wao kidete.
Vile vile aliyesimamia uchaguzi wa Kisauni Ibrahim Wario amesutwa kwa kile Akaran amekitaja kama kufungiwa kwa maajenti wake nje wakati wa upigaji kura. Akaran amesema atafuata vitengo vyote ili kufanikisha kesi hiyo.
Now we hope that the court will hear us expeditiously so that we can now commence the petition proper. In that petition proper, we'll be able to demonstrate before the court that the malpractices in the member of county assembly elections held in respect of the Bamburi ward was actually did it invalidated the entire process.
Wakae wakijua tutaenda na wao kidete mpaka tufike Supreme Court. But kwa ile imani tuko naye hatutafika huko. Mimi nina uhakika hapa hapa tulipo kwa hii Chief Magistrate Court, nina uhakika kutatoka uamuzi mzuri na nina uhakika kura za Bamburi zitaregelewa.
Wakili wa Akaran amesema ataiomba mahakama kuzingatia kesi ya hapo awali iliyomhusisha msimamizi wa uchaguzi eneo la Kisauni Ibrahim Wario ili kuthibitisha kuwa uchaguzi ulienda mrama.
There was a criminal case that was filed in Shanzu Court whereby the officers who conducted the election of the member of county assembly were charged with election offenses. We will certainly be tabling that evidence before the court. We will be tabling evidence to show that those particular malfeasance and election offenses actually invalidated the entire process, because as you can remember, the Supreme Court has been quite emphatic that an election is a process.
Akaran anakisi kuwa Wario alifanikisha ulaghai wa kura huku baadhi ya waliogombea uwakilishi wadi kaunti ya Mombasa wakisema haki ni sharti ipatikane.
Hakuna mtu ambaye ametufadhili ili kuja kotini. Ni wananchi wengine na wenyewe wamechanga, tukashirikiana mpaka tukaja kufungua na kuanzisha hii kesi. Letu ni kwamba tunataka ile heshima ya wana Bamburi iweze kuheshimika. Uongozi uliofanyika tarehe 9 sisi tuliupinga kwa sababu ni mtu ama ni kijana ambaye anakuja kuwekwa kwa watoto wetu, kwa mama zetu na wazazi wetu ambao wameishi Bamburi kwa miaka yote, kulazimishwa uongozi ambao hawakuwa radhi na hawakuwa tayari nao.
Tunajua tumefanyiwa hiyo importation ya viongozi. Tukiangalia hivi sasa 80% ya jamii ya Bamburi ni locals, jamii ya Mijikenda. Hivyo basi tunajua kuna deliberate attempt ya kusuppress hiyo community kwa ajili ya interest ambazo ziko vested pale mahali. Tukiangalia our land issue, tukiangalia resources zile zinatoka Bamburi ndizo zinafanya mabwenyenye kuja kutaka kuzamisha haki ya wanabamburi kwa kuwaimportia viongozi.
Hakimu mkuu katika mahakama ya Mombasa Martha Mutuku ameelekeza kikao cha maandalizi ya kesi hiyo kiandaliwe Ijumaa wiki hii. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.